Wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na Juma Lokole.
Yes. Sawa sawa.
Juma Lokole bwana, ameweza kunyosha mikono kuhusiana na muonekano mpya wa Tanasha kwa sasa hivi.
Kako vizuri sana kamdada.
Muonekano, pigo zake zimebadilika.
Yeah, of course, yeah.
Yaani Tanasha baada ya kupata shape, hata mavazi yake yamebadilika.
Okay. Kwa maana yake zile nguo za zamani hazivai tena.
Anazivaa akiwa nyumbani, lakini akitaka kwenda kushoot, akitaka kwenda kufanya photoshoot, akitaka kwenda kufanyaje, ana
Okay. Lakini inaweza kawa pia hazivai kwa sababu kama mwili umebadilika. Zamani alikuwa na hips hizo, kwa nguo zilikuwa anavaa za zamani, nguo za zamani zilikuwa zinaendana na mwili aliokuwepo nao zamani.
suruali hazipiti.
Kwa sasa hivi mwili umebadilika, kwa lazima na nguo pia atabidi atafute nguo zingine. Kawaida, lakini kwa wanawake nguo kwao ni kama vile yani bora si mnyime nini, lakini mwanamke kuwa na nguo nyingi, yani ndo fashion yao. Yani nguo, yani bora si aache kula lakini nguo anunue. Kwa kuwa na manguo mabegi ya mabegi, akisema kama nasafiri natoa nguo zangu zote amua kusafiri, basi ataita watu wa kumsindikiza mtaa mzima.
Kwa wanawake wanapenda sana nguo, wapendeze, yani kifupi wanapenda kupendeza.
Ni kawaida. Wanapenda sana nguo. Yani ndio maana hata ukitaka kufanya biashara una za labda unataka hata tufungue bana goli la nguo, ambia uza nguo za kike rafiki yangu. Nguo za kike kwa sababu wanawake wana sisi washikaji tuzoka shingapi mwanangu mimi kuvaa ni haja, hapana mwanangu. Kwa hiyo lakini mwanamke akipita yeah, isi yeah, nguo nimekapenda. Yaani wanawake ndio wanavaa sana nguo, mara viatu vya kike si nini, wanapenda sana. Watu kuna nimepita sehemu moja hivi nakuta Tanasha wanamjadili kwamba hivi mbona anavaa hiyo nguo ya ndani nyeusi, eti mtu anayevaa nguo nyeusi ya ndani ni mchafu. Akasema namna gani? Mbona wengi tu naonaga ya kwamba eti mtu anayevaa ile bra nyeusi si nguo ya ndani ile nyeusi, kwa maana yake inakuwa ni vitu huyo ni mchafu.
Wanasema hivyo,
Mtu msafi atakuvaa nguo nyeupe kwa sababu ili tujue kwamba usafi wako uko wapi. Sema jamani, mbona nyeusi naonaga? Kwani haba hizo hawezi akawa na nyeusi tu zote. Atakuwa na nyeusi, kuna nyeusi, kuna nyekundu, kuna nyeupe, kuna nini, kuna na rangi zote.
kuna pinki, kuna nini.
Sema tu hiyo siku kaamua kuvaa nyeupe, wanamwambia kwamba hiyo nguo aliyovaa inaendana na nguo ya ndani, ingekuwa nyeupe ndio inge sound fresh, lakini hiyo nyeupe, hiyo nyeusi manake wewe ni mchafu. Sema mchafu gani wewe, mtoto msafi anang'aa kabisa, unaweza akaweka wali shingoni ukala fresh kabisa. Alafu mnasema mchafu huyo, mtoto msafi.
Juma Lokole akaja akaandika kwamba kanoga bwana, wa Kenya acheni wivu.
Sasa tena wa Kenya tena au wa Tanzania?
Wa Tanzania. Juma Lokole tunajuaga na kurupuka. Kwa sababu kwamba wanawake wote wa Diamond ila Tanasha ni mrembo na ni mpole kuliko wote.
Okay. Kupitia wanawake mimi naona mpole ya of course kwa mdada ambao ni kapole ka Tanasha kanaingia, Wema Sepetu pia namuona anaingia, anafuata Tanasha, anafuata Hamisa Mobetto. Kwa wote ambao kupita kwa Zari,
Hapa anafuata Ngungu Linganga.
Zari yule sio mpole. Haki ya nani, Zari sio mpole. Hata timu Zari mkichukia, mimi nasema Zari yule ni anawahi kureact sana.
Korofi.
Lakini hao wengine ni unaona ni wanyonge wanyonge sana. Zari unaweza mtu akacomment vibaya kidogo tu akamlipukia, lakini wakina Wema mpaka wanalia comment tu inamliza, afanye nini? Unaona, ni watu ambao ni wastaarabu, yani ni wapole. Zari yeye anaweza kaingia hata live.
Kwa comment moja ya shabiki.
Anasema hi guys, akaanza kuwashukia sasa maneno. Lakini hawa kikweli hawa ni kadada fulani ambao ni kapole, kako vizuri, fresh sana.
Huyu hapa baada ya kusema hivyo, huyu akasema kwamba ni mpole sana. Kwa sababu kwamba kwamba haki, yani hata ukiona nani hawezi pata kama Tanasha, kwamba haki hata akioa nani, okay, kwamba hata akioa nani hawezi kupata mwanamke kama Tanasha.
Sawa.
Angemdrive huyu demu angekuwa sawa tu, lakini Mondi siye mume kabisa, kiburi na dharau, mwache. Anashare mke kwamba anashare mke mko South Africa, mke wa wanaume wawili.
Anashare mke ambaye
Anashare mke ambaye yuko South Africa. Sasa anasema kwamba anashare mke mko South Africa, au anashare mke huko South Africa.
huko
Anasema mke wa wanaume wawili.
Dark Star pamoja na Simba.
Kwa anasema kwamba angelikuwa na Katanasha, hata kama kalibadilika angeka drive vile ambavyo anataka.
Akarudisha tu kwenye leli. Kagekubali. Unajua mwanamke mara nyingi sasa labda kama alikuwa alijaribu, lakini mwanamke akawa na msimamo yake.
Kashindikana.
Kwa hiyo hicho kikapelekea Ikapelekea kuna Diamond ku lose interest, akasema kwamba sasa nimeshaongea sana lakini huyu mwanamke kama vile haelewi. Kwa hiyo maana yake akafikia point akachoka sasa.
Sema kitu kimoja tu ambacho sisi bwana Aisha tuambia na tunasimama nacho ni hicho tu, ku lose interest, kwa sababu wote hawana sababu.
Kila mtu alikuwa just ilifikia point mimi naongea hivi, just I was speaking like that and lakini Diamond akawa anapita hivi. Sasa sisi tukasema okay, we got you.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba hiyo yote unaongelea mtu hakujui. Huyu mwingine sasa kwamba mwache Simba kwa sasa kwamba kisa hiyo shepu feki ndo awe mpole pia. Kwa sasa kwamba mbona mapovu tena jamani, sijaita mtu hapa. Kwa hiyo mwingine anasema kwamba wala sina okay, hapa naona wanaanza kubishana bishana. Kwa sasa kwamba Wakenya wa wapi wewe Juma? Anasema I wish ungelijua kivipi Kenya tunampenda mwanamke wetu Tanasha Donna Oketch and we are always proud of her. Anasema kila siku kila muda. Sasa kwamba waongo nyie, wakati ile siku kaitisha press conference na waandishi hawakwenda, mmemcheka kweli kweli, mkimwambia anafikiri yupo Tanzania. Anasema bora sie wa Tanzania tunampenda.
Ile siku ndio alipoitaga waandishi wa habari alafu akatokea wawili. Tanasha akashindwa hata kuongea kwa sababu alikuwa anategemea nikifika itakuwa vile Tanzania waandishi wa habari mobu. Tupo wengi sana by the way Tanzania, tunajitahidi sana kwenye swala kama hilo. Kwa hiyo alipoita kule akaona wamekuja wawili, akasema sasa kweli nitafikisha ujumbe huu unaotaka kuwafikishia utafika.
Media mbili.
Ikabidi apige chini, akasema kwamba nimegairisha na kufanya hiki kitu, lakini naye pia angefanya tu hivyo hata wawili wangefikisha ujumbe kwa jamii kwamba Tanasha, inategemeana unaongea kitu gani, content yako ni ipi ya unataka kuja kurepresent.
Yeah.
Kwa hiyo unaongea kitu ambacho kama ni kizuri kitafika mbali hata kama ni mtu mmoja. Hivyo.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Tanasha ni mzuri bwana, sio siri jamani. Sasa kwamba mwanamke mzuri kuliko wote Afrika Mashariki na Kati. Huyu akaja akasema hapo ndipo tatizo linapoanzia. Sasa kwamba anakuwa msupu huyu mdada, sasa kwamba hana wowowo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani vibaya kutokuwa nalo wowowo. Anasema kwamba kwani anakalia nini? Kwenda huko na Kiswahili chako kibovu. Kwa sababu kwamba hasa kavaa nguo ya ndani nyeusi, kwani yupo mwezini?
Wameanza wale watu wa hivyo. Kwamba unavaa nguo nyeusi upo mwezini. Kwa hiyo ukivaa nguo nyeusi ndio unakuwa, sasa sikiaga si ukivaa nyekundu unamaanisha uko mwezini. Wataalamu wa mambo.
Mambo hayaeleweki. Kwa sababu kwamba huyu sasa kwamba huyo mwanamke polite, mashallah, anasema nao kazidi kuwa mcute.
Haya bana, sisi kuingia mambo ya kike. Mrembo.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.